Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Okay, kwa jina naitwa Omari Ali Mwinyi, nimetoka Kismaty TV na leo niko na ndugu zangu hapa ndani ya jiji la Arusha tukizungumzia swala zima la kumuona mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli alichokifanya toka pale tulipomchagua mpaka sasa anaelekea kumaliza muda wake. Ni kipi amekifanya? Ni vipi amevitimiza? Kipi aliongea kipindi ya uchaguzi mpaka sasa tumjaji yapi aliyoyafanya, ni mema ni mabaya, wapi alikosea. Sisi pia ni wananchi, ni shauri letu kutoa ushauri juu ya mheshimiwa wetu Rais JPM. Sawa, niko na ndugu zangu hapa wakiwa wanapirika pirika, wanapambana ndani ya mji wa Arusha wakitafuta chochote kitu. Nimekuja kuwajuza, nizungumze nao tupate kujua, tupate kushauriana ya lolote lile ambalo alilifanya rais wetu JPM. Karibu ndugu yangu, wewe kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Edward.
Ndio bwana Edward, hebu nipe matokeo ya JPM toka tumemchagua mpaka hapa sasa 2020, muda umefika wa kurudi tena kwenye uchaguzi. Hebu bwana Edward, hebu nifafanulie jinsi Rais Magufuli ulivyompokea, mambo aliyoyafanya mpaka hapa sasa tunarudi tena kwenye uchaguzi. Bwana Edward, hebu naomba ufupi kuhusu mheshimiwa ulivyompokea.
Tumempokea vizuri, amefanya mengi mengi mazuri. Ukiangalia kwa sasa hivi usafiri umekuwa ni rahisi, unaweza ukaenda Dar es Salaam, ameleta reli, tunafurahia hilo, amenunua ndege, hilo tunalifurahia. Kwa hiyo amefanya mengi mazuri.
Ndio bwana Edward anasema amehesabu mengi mazuri ambayo ameyafanya ndugu JPM. Anasema amenunua ndege, usafiri rahisi. Hello brother, hapo jina lako nani wewe?
Majina yanaitwa Pendaeli Lazaro.
Ndio Mr. Pendael Lazaro, hapo unajishughulisha na nini?
Mambo ya supply tu ya kufurahia tu.
Huyu ni bwana Lazaro, anajishughulisha na mambo ya kusupply. Ukihitaji bidhaa ukishanunua, yeye bwana Lazaro anakufikishia popote ulipo. Ndio bwana Lazaro, hebu tuambie JPM umemwonaje kipindi toka tumemchagua mpaka hivi sasa tunaelekea 2020 kwenye uchaguzi wa kuchagua nani ni nani, nani tunamrudisha tena.
Kubwa wa Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi sana mazuri. Kwa katika miundombinu amefanya vizuri sana, kila sehemu sasa hivi kuna barabara na hata vijijini kafikisha umeme. Kiukweli amefanya mambo mazuri.
Hakuna kasoro yoyote umeiona ndani ya mheshimiwa JPM?
Hapana, bado sijaona, labda mbeleni.
Bwana Lazaro naye anamuunga mkono JPM kwa kufanya yake mema. Anasema hivyo hivyo, barabara, hospitali, miundombinu, kila kitu kiko okay. Namuuliza Lazaro, hakuna changamoto yoyote imejitokeza ndani ya JPM? Lazaro ananiambia yeye hajaiona, labda kwa mtu mwingine kama kuna changamoto imetokea. Yaya anamkaribisha tena brother wa mwisho pale, amuelezee ndugu JPM amemuonaje, amemsikilizaje, amemfuatiliaje, maana naye yuko ndani ya Tanzania, ni shauri lake kutoa wazo. Halo brother, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Abdullah Yohana.
Ndio. Ndio bwana Abdullah Yohana, hapo unajishughulisha na nini?
Ndo tuko hapa kijiweni mishe wote na supply bidhaa, ndo ndinga hiyo hapo, mizigo ikija nahamisha mambele, chapuchapu, simenti, kila kitu, maji nauza.
Nakutana tena na mchakarikaji mwingine, mpambanaji mwingine ndani ya jiji hili la Arusha, akipambana na shughuli zake, akiendelea na shughuli zake, akiendelea na uwajibikaji wake, akiendelea na kauli mbiu ya mheshimiwa JPM, fanya kazi. Huyu si mwingine, tutapata kumsikia. Halo brother, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Huyu ni Mr. Daniel. Daniel Mitai, unajishughulisha na nini?
Na hizi kazi ya kuuza maji, pata kuna riziki tu tunauza hapa.
Daniel anapambana na uwajibikaji wa kutoa maji salama na maji safi maeneo haya hapa. Kila mwenye shida ya maji amuone bwana Daniel, atapata maji mpaka akushelelee. Haya Mr. Daniel, tumetoka kipindi hicho tulichomchagua mheshimiwa rais mpaka hivi sasa 2020 tunahitaji kuingia tena kwenye uchaguzi wa nchi yetu, kupambania tunamchagua nani, tunamweka nani ili aweze kutuvukisha mafanikio ndani ya nchi yetu. Sasa bwana Daniel, hebu naomba unielezee mafanikio au faida au ulizozipata ndani ya mwaka huu ambao tumemchagua ndugu JPM.
Kwa kweli tunamshukuru rais wetu kwa sababu anafanya kazi vile tunataka.
Anafanya kazi kweli. Watu wengine wanasema oh, hafanyi, lakini anafanya. Kama ametujengea barabara, reli ametujengea, ametununulia mandege mingi. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Ndio, wamesema amenunua ndege nyingi, barabara ametengeneza, reli amekuletea. Hebu niambie na changamoto gani ambayo umeipata ndani ya Mheshimiwa Rais JPM, ambao labda umeona ni kero, ambao umeona ni udhaifu wa Mheshimiwa JPM, upi ambao umeuona wewe?
Kwa kweli sijaona, hamna nimeona.
Wewe kila alichofanya JPM kakufurahisha na uko tayari kumrudisha 2020 aendelee kukutekelezea yale ambayo unayahitaji?
Ndiyo, niko tayari kumrudisha.
Ndiyo, huyu ni mfanyabiashara, anasema yuko tayari kuungana na rais wake bega kwa bega kwa ajili ya kumrudisha 2020. Anasema amemletea barabara, reli alikuwa amini kama zitafika ndani ya maeneo haya. Leo treni inakuja, treni inafanya, anawachagua pande basi apande treni. Anasema yuko tayari kuungana naye mpaka 2020 amalizia awamu yake, aone ni matunda gani ambayo atayapata mpaka hapo 25 atakapomaliza muda wake. Niko na brother hapa anajishughulisha, anapambana na katika mji wa Arusha. Huyu hapa ni nani? Tutamsikia mwenyewe ataelezea. Halo brother, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Onesmo.
Ndio bwana Onesmo, maeneo hayo unajishughulisha na nini?
Mimi ni mpiga kazi fundi,
Huyu ni fundi bwana Onesmo. Fundi wa nini?
fundi wa chuma.
Huyu ni fundi wa chuma, fundi wa kuchomea, fundi wa kukunja. Shughuli yote unayohitaji ya chuma inafanyika na bwana Onesmo. Bwana Onesmo ni Mtanzania, anahitaji atujuze ambayo kayaona toka kamchagua rais wake mpaka hivi sasa 2020. Tunakaribia kurudi kwenye uchaguzi, tunaangalia yapi aliyoyafanya, yapi atakayokuja kuyafanya, challenge zake ambazo ametupa mpaka hivi sasa. Ndiyo bwana Onesmo, hebu niambie Rais Magufuli umemwonaje toka kipindi ambacho tumemchagua mpaka hivi sasa 2020?
Hamna tulivyomchagua rais nahisi katujengea barabara, katuwekea usafiri, mamitaro, katuletea ajira, ila hamna sehemu alichobana sana.
Ndio bwana Onesmo, changamoto zozote ambazo umezipata kupitia kwa rais wako ni nini?
Walikuwa wasema wanabana sana, lakini naona kama imekuja kuachia kidogo. 2020 imekuja fresh, nahisi ajira imeonekana.
Kipindi ya nyuma wanasema alikuwa anabana sana hela, kwamba 2020 umepata unafuu kidogo.
Ndio nilipata nafuu kidogo.
Kwa hiyo huna changamoto yoyote ambayo una uwezo wa kumlaumu rais wako au mambo aliyoyatenda?
Kwa mambo alowatenda kweli mi siwezi laumu, maana amekomesha ufisadi, ameleta watu kupambana sana, amefanya watu kupambania, ndio hivyo.
Ndio bwana Onesmo, na kwa hiyo wewe uko tayari kumuunga mkono hii 2020 kuendelea na kipindi chingine mpaka atakapomaliza muda wake?
Ndio.
Ndiyo msikilizaji wa Kismaty TV, huyu ni bwana Onesmo, alikuwa anakueleza aliyofanya Magufuli. Anasema amefurahishwa sana na bwana Magufuli kutowalazia damu wale ambao walikuwa wanafanya kazi za kizembe na kuwafanyia utumbuaji. Amewatumbua vilivyo, wamemfurahisha bwana Onesmo. Leo anasema mitaro, barabara, kila kitu, mpaka ajira kwake anasema is good. Sasa inakuwaje wale ambao wanasema amebana rais? Ni uongo, maana bwana Onesmo anatushuhudia kwamba kazi za kutosha, anasema mtu upambane, kazi kazi, kama anavyosema Mheshimiwa Rais. Umemwonaje huyu ndugu JPM kwenye swala zima la uongozi wake toka umemchagua mpaka hivi sasa tunaelekea 2020 kuchagua, tunamrudisha tena au la? Unaniambiaje, umemwonaje Mheshimiwa Rais?
Mheshimiwa Rais yuko vizuri kwa kweli, anamaanisha kwa kazi zake, yuko vizuri, akisema atatenda. Tumeona mengi amefanya, hiyo reli tumeiona, barabara amejenga, umeme kule kwetu umefika kule kijijini, tuna hiyo umeme. Kwa hiyo yuko vizuri na kweli, akimaanisha anaongea vizuri na anamaanisha jambo lake, na akisema atatenda. Ukiona majamaa kweli anatumbua kweli, ukifanya vibaya haipendezi. Kwa hiyo yuko vizuri, tunamkubali sana na tunaendelea kuwa naye.
Kasoro yoyote ambayo umeshaiona kwa ndugu rais wetu ni ipi?
Hana kasoro wote, labda tusubiri ajayo, maana sasa hivi hatujaona kasoro yoyote, yuko vizuri kabisa.
Sawa, hawa ni ndugu zangu nilokuwa nazungumza nao, walikuwa wanamzungumzia ndugu Rais JPM kwa aliyoyafanya, kwa aliyoyatenda toka ule muda tuliomchagua mpaka hivi sasa 2020. Wamezungumzia mawazo yao, wamezungumzia changamoto zao ambao wameziona. Ndugu wa mwisho amezungumzia, amesema yeye reli Barabara, hospitali, kijijini kwao palikuwa pajai kufika umeme, hatimaye leo JPM amewafikishia umeme. Tena na tena kwa mara nyingine tena ndani ya Kismaty TV uone yanayojiri, yanayopatikana, tukizungumza na wakazi wa mji wa Arusha walioyaona, walioyapata, waliofanikiwa kutoka pale tulipomchagua ndugu John Pombe Magufuli mpaka hivi sasa hapa 2020, tukikaribia kurudi tena kwenye uchaguzi kuyapima yale aliyoyafanya, yale tuliyoyapata mpaka hivi sasa, kwamba anafaa kurudi tena kumalizia kijiti au tubadilishe mtu. Si mwingine, nimekutana na mfanyabiashara, mchakarikaji, mpambanaji ambaye anatekeleza ilani ya mkuu JPM kuhusu ufanyaji kazi. Yeye hajalala, ambao amelala nyumbani ndo amesahau utekelezaji wa JPM, ila huyu ni kidume, anapambana, anatafuta shilingi 10 yake, shilingi 50 yake, akaishi na familia yake, hajataka kuiba, hajataka kunyonga mtu, ni mpambanaji tu katika maisha. Huyu si mwingine, tutapata kumsikia, atajitambulisha kazi yake, anafanya nini hapa ndani ya mjini Arusha. Hello brother, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Lowassa.
Unaitwa?
Naitwa Lowassa.
Nimekutana na Mheshimiwa Lowassa. Huyu ni Mheshimiwa Lowassa, atatupa kipi amekiona kutoka kipindi hichi. Hebu tuambie Mheshimiwa Lowassa, kipi umekiona kutoka kipindi ambacho tumemchagua huyu Mheshimiwa John Joseph Magufuli? Atatueleza kipi amekiona.
Tunashukuru Mungu kwa sababu tumechagua Rais John Pombe Magufuli. Tunamshukuru kwanza Mungu kwa ajili tumepata rais yetu. Kwa hii rais tunaendelea vizuri. Na kitu kingine ambayo tunataka tuseme, tuendelee tu uchaguzi vizuri wa 2020. Hata tunashukuru Mungu kwa sababu hata na sisi pale Longido tumepata mbunge Stephen ambaye ni yeye ndio mbunge wetu wa Longido. Tena tumepata tu mbunge tukajenga daraja lingine ambayo maji inaharibu kila siku. Lakini tushukuru tu Mungu kwa sababu Mungu ndiye ametulinda. Tunashukuru rais yetu. Tulikuwa wakati wa kiangazi tumepata rais, tumelia tu tukapata tani 10 la mahindi, na tunashukuru Mungu kwa ajili tumepata rais yetu, mkono wa rais, tumelia na rais akaja kusikia sisi. Nashukuru sana rais yetu ambaye tumelia akaja kuniokoa kwa ajili sisi hatupati abiria kutembea naye kutoka Longido kuja huko Arusha, na tunashukuru Mungu sana tumepata rais yetu John Pombe Magufuli.
Changamoto ambazo umezipata ama ambacho hajakufurahisha rais mpaka hivi sasa ni zipi?
John Pombe Magufuli tumefurahi kabisa, tumepata rais kwa sababu hatujapata lolote, shida yoyote hajawahi kutokea kwa wakati wa jumbeni la urais. Magufuli imelinda kila kitu, na tunashukuru tu Mungu kwa sababu hatujawahi kupata hata shida lolote, kwa sababu tumepata rais mzuri John Pombe Magufuli, hajawahi kutokea chochote, hajawahi kutokea kitu kingine kwenye wakati wa siasa na bungeni na Arusha yetu.
Haya, asante sana. Anasema hiyo Longido imekuwa mjini. Anasema hiyo Longido changamoto imepungua. Anasema hiyo Longido sasa hivi usafiri ni bie kutokana na Mheshimiwa JPM. Hana lingine la kusema, anasema yuko tayari kuungana naye ili aweze JPM kumalizia muda wake, ili azidi yeye mwenyewe kufanikiwa kuiona Longido yake inazidi kupaa ndani ya Tanzania. Amefurahishwa sana na uendeleaji wa JPM kutoka 2020 mpaka hapo atakapomaliza. Nipende kukushukuru sana. Si mwingine ni yule yule Omari Ali Mwinyi kutoka Kismati.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.